Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Kama unavyofahamu, mwezi huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 3 tangu aingie madarakani kama rais baada ya kuwa makamu wa rais kwa muongo uliopita. Ni kukaribishe sana katika makala maalum tukiangazia sasa miaka hii mitatu ameleta tija gani ama mafanikio gani katika sekta ya mifugo na uvuvi. Na tumebahatika kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, ambaye tutakuwa naye kwa takriban wiki 2 kuhakikisha kwamba tunaiangalia sekta ya mifugo na uvuvi imefanikiwa kwa kiwango gani tangu awamu ya sita, kwa maana ya serikali ya awamu ya sita ingie madarakani ikiwa inatimiza miaka 3 mwezi huu. Nikusihi uungane nasi katika kipindi hiki cha Kilimo Kwanza ambacho kimejikita katika kukupa elimu na taarifa mbalimbali kuhusu kilimo, ufugaji na uvuvi, lakini pia kukuonyesha fursa mbalimbali katika sekta hii muhimu katika kukuza uchumi wa taifa, lakini pia mtu mmoja mmoja. Ungana nami Scholastica Mazula, mtozi ni John Lweja, nikiwa na director wa kipindi hiki Omari Juma. Mtazamaji, kwa miaka kadhaa Tanzania imekuwa ni miongoni mwa mataifa barani Afrika ambayo yamejikita katika ufugaji, na kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, Tanzania inashika nafasi ya pili kwa wingi wa mifugo hasa ng'ombe, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na nchi ya Ethiopia. Takwimu za mifugo zilizochapishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania NBS zinaonyesha kwamba Ethiopia inaongoza kwa ng'ombe milioni 60.39, wakati Tanzania katika nafasi ya pili inajivunia ng'ombe wapatao milioni 33.9. Ripoti ya sensa ya kilimo, mifugo na uvuvi iliyofanyika mwaka 2019 na 2020, mtazamaji, ilionyesha kwamba Tanzania ilikuwa na mbuzi milioni 24.5 wanaofugwa na wakulima wadogo, huku mbuzi milioni 33.3 wakifugwa na wakulima wakubwa. Na utafiti huo ulibaini kwamba Tanzania ilikuwa na jumla ya kuku milioni 87.7, ambapo kati yao milioni 75.1 wanafugwa na wakulima wadogo na milioni 12.6 wanafugwa na wakulima wakubwa. Sasa mwaka 2022, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akihitimisha maonesho ya Nane Nane pale mkoani Mbeya, moja ya vitu alivitolea onyo la mwisho kwa Wizara ya Mifugo ilikuwa ni kushindwa kutekeleza agizo lake la kuziendesha ranchi za taifa kibiashara na kwa kutumia vijana waliohitimu taaluma za kilimo na ufugaji ili kuongeza uzalishaji wa nyama nchini. Mtazamaji, leo tunapozungumza nawe, Rais Dr. Samia anatimiza miaka 3 tangu aingie madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka hii imetusukuma moja kwa moja kwenda kuketi na kuzungumza na waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi Abdallah Ulega, na kwanza tulitaka kujua hali ya sekta hiyo kwa ufupi tu ikoje hadi sasa tangu kuingia madarakani kwa Rais Dr. Samia.
Toka Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani mpaka sasa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni kama niseme imepata mwanga mpya, au tutumie lugha ya rahisi zaidi, imezaliwa upya kutokana na msukumo wake, dira na maelekezo yake kadha anayoyatoa hadharani na wakati mwingine vikaoni.
Kwa mujibu wa Waziri Ulega, zaidi ya asilimia 90 ya wafugaji nchini ni wafugaji wa asili, kwa maana ni wafugaji ambao wanahamahama kutoka eneo moja kwenda jingine, utamaduni ambao anasema hata hivyo wizara yake inaupiga vita ufugaji wa namna hiyo, na ndio maana wameanza kutoa elimu kwa wafugaji.
Kwanza, aina ya ufugaji kwetu Tanzania, zaidi ya asilimia 90 ya wafugaji wa hapa nchini ni wafugaji wa asili ambao kwa mila na desturi wao ni watu wanaohamahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini kwa hali halisi ya mazingira na rasilimali ni jambo ambalo haliwezekani tena watu wawe na utamaduni ule ule wa kuhama kutoka mahala kumoja kwenda mahala kwingine.
Kila kukicha, huku ukishaharibu au pakishaharibika uhamie mahala kwingine. Hilo ni jambo ambalo tayari haliwezekani. Na sasa kwa sababu hiyo tumekuwa na kazi kubwa ya msingi. Ya kwanza ni kutoa elimu ya kuwaeleza wafugaji wetu namna ya kutoka katika mazoea haya ya kufuga kwa kuhama na badala yake wawe stationed, wawe mahala kumoja, paendelezwe mahala hapo pamoja. Ikiwa kama ni mtu yeye mwenyewe binafsi amenunua na kumiliki ardhi, ama ushirika kwa maana vikundi vya wafugaji, ama kuwa na communal land ambayo kimazoea mara nyingi ndio imezoeleka, tunakuwa na ile ardhi ya pamoja. Kwa hivyo kimsingi wizara imekuwa ikitoa elimu na hata sasa tunaendelea na hiyo program, na hata kesho kutwa Jumatatu nitakwenda kuzindua programu ya kutoa elimu kwa wafugaji na maafisa ugani, wafugaji zaidi ya 1000. Tutakuwa na program nao ya kuwapa elimu kupitia wataalamu wetu, kwa sababu mazingira na hali ya hewa na ufinyu wa ardhi, kila mmoja anaona idadi ya mifugo tulio nayo au tuliowahi kuwa nayo na ukubwa wa ardhi, idadi inaongezeka ya shughuli za mwanadamu za kilimo, shughuli za ufugaji, shughuli za maendeleo zinaongezeka na idadi na namba ya watu inaongezeka, lakini ardhi tulionayo ni ile ile, haiongezeki wala hatutarajii kuongezeka. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo wataalamu sisi katika serikali kila mara tunafanya kazi ya kuzungumza na wafugaji wetu, kuwaeleza na kuwaandaa kwamba ni lazima tubadilike, tukubali kwenda na mazingira yanavyotaka kwenda. Unaweza kuwa na ardhi kiasi kidogo, lakini ukaiendeleza vizuri zaidi na ikakupa tija ya kile wewe unachokusudia, kulikoni kufikiri kuwa tunaweza kuendelea kuwa na tabia ile ile ya kuwa na ardhi kubwa, unafuga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwisho mpaka mwanzo, kwa hali na kwa ukweli wa hali halisi. Hilo ni jambo ambalo ni lazima libadilike.
Mtazamaji, dhumuni la sera ya taifa ya mifugo ni kuhamasisha uzalishaji wa kibiashara na endelevu ili kukidhi soko la ndani na nje ya nchi na hivyo kuongeza uhakika wa chakula na kipato. Waziri Ulega anasema serikali imefanya juhudi kubwa na inaendelea kufanya kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji mathalan mkoani Morogoro, lakini pia suala la wafugaji kumiliki mifugo mingi isiyo na tija.
Ya kwanza, Morogoro, ni kweli hapo nyuma palikuwa na migogoro mikubwa sana na ilileta taharuki ndani ya nchi na katika jamii. Ni ukweli kwamba serikali imefanya kazi kubwa ya kuweza kupunguza changamoto ile. Njia ni nyingi zilizotumika na viongozi mmoja baada ya mwingine walioko kule katika ground wamefanya kazi yao vizuri ya kukaa na makundi haya ya wakulima na wafugaji na kuyatafutia maridhiano na suluhu za hali zao. Lakini pia vile vile umeangazia kuona kwamba vipi idadi kubwa ya mifugo mfugaji mmoja anaweza kuwa nayo. Mimi ninadhani kwamba mtu anaweza kuwa na idadi ya mifugo, lakini atuoneshe anafugia wapi, anafugia mahala gani, amejipangaje kwenye kuboresha mifugo yake. Serikali imefanya kazi nzuri. Kwa mfano mwaka huu tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika program iliyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 40, ambapo chama kinaielekeza serikali kuboresha mbali, yani aina ya mifugo. Kwa tulipata bajeti ya zaidi ya madume 300 ambayo tuliagawa kwa vyama vya ushirika vya wafugaji, na baadhi ya wafugaji mmoja mmoja walipata pia, kwa lengo na dhamira ya kuboresha aina ya mifugo yetu.
Kwa hivyo badala mtu kuwa na idadi kubwa sana, anaweza kuwa na ng'ombe wachache lakini wenye tija. Ng'ombe ana kilo 400, 500, 600, 700, 800 mpaka 1000. Kuliko unaweza kuwa na ng'ombe wengi lakini wenye kilo kati ya 100 mpaka 200. Hata akienda kuchinjwa anakutwa na kilo chache sana. Kwa hivyo hii tunaendelea nayo, lakini pia vile vile tunashukuru katika kipindi hiki tulifanya programu kubwa ya upandishaji kwa njia ya chupa, tunaita artificial insemination, ambapo pia vile vile hapa tumetengeneza mpaka camps, makambi ya kupandisha hii mifugo na imekwenda vizuri sana. Kwa kawaida njia hiyo huwa inaweza kuleta mafanikio, lakini pia vile vile kuna wakati ikikosewa anaweza ng'ombe asipate mimba. Kwa hivyo kwa ujumla tu ni kwamba imefanyika jitihada na inaendelea kufanyika jitihada ya kielimu ya utoaji wa madume bora, lakini pia vile vile ya upandishaji ili kuboresha aina za mifugo tulizo nazo.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, mtazamaji, tunaangalia makala kuhusiana na miaka mitatu tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tumejikita katika sekta ya mifugo. Mtazamaji, ufugaji wa mifugo bila malisho, mifugo haiwezi kuzalisha au kupata uhai. Hivyo basi chakula ni muhimu kwa mifugo kama ilivyo kwa binadamu. Chakula kikuu cha mifugo ni pamoja na, kwa maana ya malisho, ni pamoja na nyasi, masalia ya mazao, miti, mikundekunde na kadhalika. Kilimo cha malisho kwa wafugaji husaidia wafugaji kuwa na chakula cha uhakika kwa mifugo yao, lakini pia hupunguza migogoro baina ya wakulima na wafugaji na kuboresha ushirikiano wao, kwani upungufu wa malisho umekuwa ni chachu ya migogoro. Katika hili nilitaka kujua pia kutoka kwa waziri ni mikakati ipi ambayo wizara imejiwekea kuhakikisha suala la malisho linakuwa sio kikwazo cha ufugaji nchini.
Tunalo shamba pale Vikuge Kibaha mkoani Pwani, lakini pia vile vile tunalo na lingine linaitwa Langwira. Sasa haya mashamba kazi yake ni kuzalisha mbegu, mbegu ambazo tunazisambaza mikoani kwa wafugaji na zinauzwa kwa bei nafuu ili kuweza kumwezesha yule mfugaji aweze kuweza kununua zile mbegu. Lakini pia umeuliza kwa nini tusiwe na mashamba tukawakaribisha wafugaji. Sisi tunayo mashamba kupitia shirika letu inaitwa NARCO, National Ranching Company au Corporation. Ili shirika lina maeneo mengi nchini, lina ranches takriban 14 nchini kote. Tunazo Kigoma kule Rukwa, Kalambo, lakini Kigoma Uvinza, Kagera kule ziko takriban 4-5, Kikulula, Kitengule, Misenyi, lakini Kagoma Ranchi ziko kule. La sasa hivi tunaenda kuanzisha nyingine kubwa inaitwa Mwisa. Na vile vile Morogoro tunayo Mkata, lakini hapa Tanga tunayo Mzeri, na pale Pwani ipo tunaita Ruvu Ranch. Dodoma pale tunayo Kongwa Ranch. Haya yote ni maeneo ya ranch za serikali kwa ajili ya mifugo. Na kwa hakika nikwambie tu kwamba wako wafugaji mule waliopewa nafasi ya kupeleka mifugo, na tulianzisha program maalum ya kuwaruhusu kufuga kwa muda wa mwaka mmoja, wanapata idhini ya kufuga kwa mwaka mmoja. Na lengo lilikuwa zaidi ni kile kipindi ambapo cha kiangazi, badala ya kuwaacha ng'ombe wataabike wafe kwa sababu ya kukosa malisho na maji au kwenda kuvamia mashamba ya wakulima, basi tulitoa nafasi ya vitalu vya muda mfupi. Wapo mule ndani hivi sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo kama nimejibu swali lako ni kwamba maeneo huwa yanatolewa haya maeneo ya ranch, Na mbegu tunazizalisha katika haya mashamba ya serikali. Lakini pia vile vile tunayo mashamba mengine kama ya taasisi zetu za utafiti, TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute, ambapo wao pia vile vile hutumia mashamba yao kuzalisha mbegu na hata malisho.
Ufugaji wenye kuzingatia kanuni bora za lishe, mtazamaji, matibabu na eneo zuri la kuhifadhia mifugo huleta tija na faida kwa mfugaji husika. Lakini pia ufugaji bora huzingatia ulinzi wa mazingira.
Kwanza tunafanya kazi ya pamoja kama serikali. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji, Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, na wizara zingine kama Kilimo, tunashughulika kwa pamoja na ndio mkakati wetu sasa. Kwa mfano, Wizara ya Maji inaweza kuwa na mradi mahala na ikatoa matoleo kwa sababu maeneo yale yana wafugaji, ikatoa matoleo tunaita embauti au water troughs kwa ajili ya wafugaji waweze kwenda kunywa maji ili kuwaepusha wale wafugaji kwenda kwenye aidha vyanzo vya maji au kingo za mto ambazo ndo huwa zinaleta changamoto kubwa sana. Kwa hivyo tunawashukuru sana wenzetu wote ambao kama serikali tunashirikiana, kwa sababu jambo hilo limekuwa likifanywa na linaondosha baadhi ya hayo maeneo kwenye hiyo miradi, linaondosha ile changamoto ya wafugaji kutafuta maji na hata kuwapelekea kuharibu mazingira yetu. Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu mkutano wa COP 28 uliofanyika Dubai miezi michache iliyopita, yeye alishiriki vizuri sana kwa niaba ya taifa letu, na kule masala haya yote kupitia mikutano ya pembeni yamejadiliwa kwa kina sana. Matumaini yetu tutakuwa na projects kadhaa zinazopitia mlango huu wa mazingira zenye kuhuisha ajenda ya baadhi ya maeneo ya ardhi yaliyoharibiwa sana, kuya rejuvenate, yani kuyarudisha tena yawe sawa sawa, lakini pia vile vile ajenda hizi za maji kwa ajili ya mifugo ili yasiweze kwenda kuvamia katika vyanzo vya maji au kukata miti na hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja. Kwa mfano Wizara ya Kilimo wana mabwawa wanatengeneza kwenye mkakati. Ukitazama Wizara ya Kilimo walivyotengeneza, na wao pia vile vile wameweka kwenye zile skimu za umwagiliaji, kama eneo lina wafugaji, ina maana wanatoa matoleo kwa ajili ya mifugo yetu iweze kupata maji pia vile vile. Kwa hivyo unaweza ukaona namna ya kupambana na hali hii inakuwa ni kitu cha pamoja kama serikali, wote wenye miradi inayotaka kufanana na inayofanywa katika jamii yetu, tunaangalia sio sekta moja, tunaangalia na sekta zingine ziweze kunufaika pia.
Sekta zinazowiana. Mtazamaji, wafugaji wanajivunia sana kuwa na kiongozi kama Rais Dr. Samia, na hii imetokana na ruzuku zinazotolewa na kuboreshwa kwa majosho. Lakini pamoja na pongezi hizo, wanaiomba serikali kuhakikisha dawa za kuoshea mifugo zinapelekwa kwa wafugaji ziwe na ubora unaostahili.
Ameleta wana mifugo na kuleta madawa na yanalipiwa na yanaruzuku. Madawa yapo, tunapata madawa ya kuosha. Kwa hiyo huyu mama amethubutu. Zamani hali haikuwa hivyo, sasa hivi huyu mama amefanya mambo mengi. Mimi nashauri serikali wanaosimamia madawa ya kuoshea ng'ombe kwa mfano ya kilimo, walete madawa yawe na ubora, wale wanaosimamia TBS, maana kuna mambo mengine tunakongana na changamoto za madawa ambazo hazina tija. Hizo ndio naomba wasisitize wale wanaoagiza madawa yawe bora zaidi.
Tiba imekuwa nzuri, kuna majosho ambayo tunawashia mifugo yetu. Sasa naona pale ugonjwa umepungua. Zamani ng'ombe zilikuwa zinakufa sana, lakini sasa hivi ni hali nzuri sana ya mifugo, ndio maana zinanata kila mifugo ukiangalia. Yaani hii miaka tumeshukuru sana kwa rais wetu Wa Jamhuri ya Muungano. Hakuna shida, tunapeleka tu ng'ombe na kwenda kuuza, hakuna tatizo lolote, sijaona mgogoro wote. Lakini zamani walikuwa nahangaika wafugaji, wanateseka. Kitu ambacho walikuwa nahangaika, kwanza walikuwa wanaambiwa kibali. Sasa hivi hakuna cha kibali, anapeleka tu ng'ombe yake, ila wanadili kwenye makanyagio ya mifugo wakati wa kutoa, kama mshindo kununuliwa ng'ombe. Sasa pale nashukuru sana, lakini zamani ilikuwa ni shida.
Ni baadhi ya wafugaji ambao tulipata nafasi ya kuzungumza nao kutoka kule mkoani Simiyu. Mtazamaji, ni muhimu sana kujua soko lako, kwa maana ya soko la mazao unayolima, kufuga ama kuvua. Sekta hii inategemewa kuwa chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi, lakini pia mtu mmoja mmoja. Waziri Ulega anasema nini kuhusiana na hoja hii? Lakini pia anazungumziaje suala la viwanda vya kuchakata nyama na kuiuza nje ya nchi badala ya kuuza mifugo?
Sekta ya mifugo na uvuvi ni sekta za uzalishaji na ni sehemu ya sekta pana ya kilimo. Inafanywa kazi hii na Watanzania wengi huko vijijini na mijini, wengi. Kwa mfano, kwa takwimu zetu, mnyororo wa thamani wa uvuvi una zaidi ya watu milioni 4.500,000. Kwa hivyo, na ukiangalia kwa ufugaji, zaidi ya 50% ya kaya za Watanzania zinafuga. Mtu anaweza kuwa ni mfanyakazi wa serikali lakini anafuga nyumbani kwake, aidha ng'ombe, mbuzi wa maziwa, lakini au aidha kuku anafuga. Na kwa vijijini anaweza kuwa ni mkulima, lakini pia vile vile na yeye anafuga. Sasa hii inatusaidia kwenye njia nyingi. Moja, kwa wale wanaofuga kibiashara, maana yake ni kwamba kwanza inawasaidia kipato wao wenyewe, ni kama ajira yao. Lakini pia vile vile wanapouza kuna kodi wanazolipa. Maana yake ni kwamba wanapata kuweka mchango wao kwenye pato la taifa. Lakini hizi sekta ya mifugo na ile ya uvuvi ni protini. Kwa hivyo ina mchango mkubwa kwenye afya ya Watanzania. Kwa saa leo Watanzania ukijiuliza wanapata wapi nyama, nyama ni hizi ng'ombe tulizo nazo ndio watu wanakula, na mbuzi na kondoo, lakini pia vile vile na kuku, na hivyo hivyo samaki, dagaa, maziwa, mayai, ndio vile inatusaidia kwenye kupata afya. Pamoja bado tunaweza kuwa na changamoto ya utapiamlo, lakini uhakika wa kwamba katika nchi yetu tunayo protini, hilo tuna hakika nalo. Ni namna tu ya kwamba labda kuna gap, bado utoshelevu haupo, hilo ni jambo jingine. Lakini kwa kuanzia tunako mahala tunakosema kwamba protini za wanyama kwa maana mbuzi, kondoo, samaki na wengine tunayo hapa nchini. Ukweli ni kwamba tumeongeza idadi ya viwanda vya kuchakata mifugo, na hili ni katika mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata nyama imeongezeka sana, inayoliwa ndani ya nchi, lakini pia vile vile inayotoka nje ya nchi. Wakati Rais Samia anaingia mwaka 2021, tani za nyama tulizouza nje zilikuwa 1,700. Sasa hivi tuna wastani wa tani zaidi ya 14,000. Tunauza nyama nyingi sana. Ndio hii sera ya kufungua nchi. Tuna Waqatar wanakuja kununua nyama nyingi sana. Tulikuwa na soko ambalo hatukuwahi kuwa nalo la Saudi Arabia, sasa hivi limefunguka. Oman wanataka sana nyama yetu, UAE. Ni diplomasia kubwa ya uchumi aliyoifanya rais wetu ya kuifungua nchi yetu na kuitangaza rasilimali. Kwa hivyo kila anavyokwenda kule nje huwa aachi kuwaeleza kwamba tunayo nyama. Kila anavyokwenda kule nje huwa aachi kuwaambia tunazo mifugo.
Ambao wale wanavutiwa na hatimaye wanakuja kuangalia, na ndivyo masoko yetu yanavyofunguka.
Ni Waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Kama ujuavyo mtazamaji, moja ya kiu kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona vijana wanapata ajira, si tu kuajiriwa bali kujiajiri kupitia miradi mbalimbali, hususan katika sekta hii ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Wiki hii ni kuombe tuishie hapa katika ufugaji. Wiki ijayo tutaendelea na Waziri Ulega, lakini tutajikita zaidi katika suala la uvuvi nchini. Je, miaka hii mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wizara inajivunia nini? Lakini pia katika uvuvi wamefanya nini na mikakati yao ni ipi kama wizara katika kuhakikisha kwamba uvuvi unaleta tija kwa taifa? Kipindi cha Kilimo Kwanza kinamshukuru sana Waziri Abdallah Ulega kwa kutenga muda kwa nasi. Nikusihi tu mtazamaji uungane nasi tena wiki ijayo ili tuweze kuhitimisha makala hii kuhusu sekta ya mifugo na uvuvi nchini katika kuadhimisha miaka mitatu madarakani ya Rais Dr. Samia. Nikusihi pia uendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambao ni Instagram TVE Tanzania, lakini pia kama ulikosa kusikiliza ama kufuatilia kutazama vipindi vyetu hivi vya Kilimo Kwanza, unaweza ukapita kwenye YouTube channel yetu ya Kilimo Kwanza TV au tutumie ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Na kusihi tu utume ujumbe mfupi na sio kupiga. Endelea kufuatilia kipindi kinachofuata. Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza Mkulima. Tukutane wiki ijayo. Mimi ni Scholastica Mazula.